Sufuri dhidi ya timu bora ya Morocco. Unazungumziaje viwango vya wachezaji wetu na hali ya mchezo kwa ujumla?
Sasa hivi tunaona viwango vya Watanzania vinakwenda. Timu tuliocheza nayo sio ndogo, hakuna mtu aliyotegemea sie kutoka vile. Tumechanga karata, lakini karata hazikuwa nzuri, tumepoteza mchezo, lakini sio kama uko nyuma tulivyokuwa. Unajua hii tunagombea kombe la dunia, sio mataifa ya Afrika hii. Tunacheza na timu bora ilosumbua kabisa, umeona. Kwa hiyo ina maana tukisema kwamba tumepoteza ni kawaida, tumepoteza. Hatuwadai, wachezaji wamepambana, kila mchezaji ameonyesha nini tunataka Watanzania. Kwa hiyo mwanzo siku zote huwa mgumu, lakini bado tuna michezo mingine tutaendelea, ila hali tu tusije kuwa wakuburuza mkia au nini, tuonyeshe kwamba Watanzania hivi. Tuwasihi tu baadhi ya mashabiki wale wote wanakata tamaa ya timu ya taifa, sasa hivi ndio waje. Umeona vijana waliopangwa, ni watoto wadogo wadogo, wamepambana mno mno. Baadhi ya watu wote wameshangaa, ukimwangalia ukimuona yule Mnoga, Mnoga kafanya kazi kubwa, umeona. Lakini hata ukiwaangalia na wengine wamepambana, nyuma kule kulikuwa kuzuri, umeona. Tumetokea tumefungwa magoli, ukiangalia tuliofungwa yote mawili ni ya mistake tu. Kama ile ya kwanza unaweza kusema kipa alizubaa, ule mpira ulikuwa asiuache udunde. Mpira umepigwa mbali, lakini alitakiwa asiuache udunde. Ulivodunda ule ambaye upo karibu, umeona, upo karibu sana, utaukosa, utakosea timing, kakosea. Ile nyingine tumepigiwa ndani ya sita, tumeshindwa kufanya marking, tunajua kabisa huyu anapiga ndani, lakini hatukuwa makini. Mwisho wa siku yule akafunga goli rahisi. Lakini hii tunakwenda, naamini kocha ameyaona haya, atarudi kwenye kiwanja cha mazoezi, tutayafanyia kazi. Lakini tunaona sasa hivi mpira wa vijana unakwenda mbali. Hata ulivyoona kocha baada ya kuingia Simon Msuva na Mbwana Samatta, lakini ndani akacheza Mudathiri Yahya, umeona akiwa na Bajana, umeona timu ilikuwa inaondoka pamoja, tuko pungufu, lakini unaona tunaondoka, tumewashambulia na tulikuwa tunakwenda kutengeneza nafasi, lakini hatukuweza kupata. Kwa hiyo hatukuchanga karata zetu nzuri. Wakati mwingine naamini tutafanya makubwa.
Wengi walistuka baada ya kuona lineup, hayupo Msuva, hayupo Samatta. Kwa kweli hali ilikuwaje baada ya kuishuhudia hiki ndio kikosi cha Taifa Stars dhidi ya Morocco?
Unajua kocha anaangalia, unaweza wakati mwingine tukiwaangalia hawa hawa mashabiki, wakati unaona wameanza hao wachezaji nguli, unaonaga watu kama wana relax, lakini umeona leo walivyoingia kipindi cha pili, kama light tungekuwa hatukufungwa alafu wakaingia ile kipindi cha pili, lingetokea jambo. Ina maana wakati mwingine unawapa changamoto, subirini nje ili wajijue kwamba tunatakiwa tufanye nini. Wakianzaga wakati mwingine unaona watu hawajitoi, wanatoka wapi? Kwa hiyo kocha amekaa na yeye ndio yupo kwenye kiwanja cha mazoezi, anaangalia yupi anampa performance nzuri. Kwa hiyo amewaangalia baadhi ya hapa, ameanza, hakuna baya. Kocha akafanya mazuri, wachezaji wote wamejituma, mimi sina wa kumlaumu. Tumecheza na timu kubwa sana sana, lakini ndio hivi hivi, mdogo mdogo ndio mwendo. Kuna wachezaji wapo wamejichimbia huko, lakini ni Watanzania. Kwa hiyo nina hakika kila tunavyokwenda wale waliokuwa wanajichimbia hatuwafahamu na wala hawarudi. Sasa watakuja kuongeza nguvu ili kuweza kuifanya taifa lote liende, kwa sababu unajua Mama Samia Suluhu Hassan, unaona anajitahidi kila anachofanya ili kuhamasisha mpira wa Tanzania uende, na kweli mpira unakwenda. Unaona sasa hivi vizazi hivi tunafanya vizuri, tunakuja hii kugombea hii. Wewe ukiangalia lini tuliingia kwenye hatua hii, ina maana kwa hiyo tunaingia sasa hivi, kwa hiyo tuwape support tu, na wale wote waliokuwa wanakuwa wanabeti kwamba timu ya taifa ifungwe, hawa watu watakuwa wana upungufu. Lazima ukipende chako na sio cha mwenzako. Ujioni uchungu unabeti kwamba timu ya taifa ifungwe, kwa sababu unavobeti pale nyuma pale lazima uwe na dua la kuiombea hela yako, unaondoka kwenye utaifa. Kwa hiyo na wasii wote wanaocheza kamari wanakuwa wanatusononesha na wanatuumiza wenyewe. Waache ile, kama wanaweza basi waibetie timu yetu, lakini sio kuibetia nyingine na kuiombea dua baya timu yetu ya taifa.
Ujumbe umefika.
Asante.